Huwa habari gani, na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Utakuwa nami Captain Michael Malue, pamoja na yale ambao wameweza kuyasikia, basi utapata kujua mambo mengi kabisa ya kimichezo, ambapo tutaweza kuletea habari mbalimbali zilizojiri katika meza yetu ya michezo usiku huu. Tuanze moja kwa moja na kuangalia michuano ya CECAFA. Michuano ya Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA Senior Challenge Cup, hii leo imeingia kwenye siku ya pili na kushuhudiwa mchezo mmoja ukipigwa. Mabingwa tetezi Uganda wameshindwa kutamba mbele Rwanda baada ya kutoka sare bila kufungana katika mchezo wa kwanza wa kundi B uliopigwa kwenye uwanja wa Bukhungu nchini Kenya. Baada ya mchezo huo, Uganda na Rwanda zinalingana kila mmoja ikiwa na alama moja. Tukiendelea kuwa hapo hapo katika CECAFA, mchezo wa pili wa kundi B utapigwa kesho katika uwanja huo huo wa Bukhungu, ambapo Sudan Kusini watakabiliana na mabingwa mara nne Ethiopia kuelekea kwenye mtanange huo. Huyo hapa Ashim Ibwe kutoka Kakamega.
Tumeshuhudia bila kwa bila ya matokeo katika mchezo wa kwanza kabisa wa kundi B uliopigwa hapa hapa kwenye uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Lakini kesho pia ni siku nyingine ambako michezo ya kundi B itakuwa ikiendelea, na mchezo wa kesho utakuwa ukihusisha timu ya Ethiopia dhidi ya timu ya Sudani Kusini. Timu ya Sudani Kusini ni taifa ambalo lilikuwa karibuni hapa halijakaa sawa sawa sana katika mambo ya soka na ndiko iko hivyo, lakini tazungumza na kocha mwenyewe atatuambia kuhusiana na hali halisi kwenye timu, lakini pia Dominic atatusaidia kutafsiri kile ambacho anazungumza mwalimu, kutokana na kwamba uwezo wa mwalimu kidogo kuzungumza Kiingereza mambo hayajakuwa sawa sawa sana. Coach, how are you?
I'm fine.
Okay, the coach is good. First, Dominic would like to know, South Sudan is a very small nation in football. How far have you guys gotten? If you may ask that to a coach for me, what strategy does we really have to make sure that South Sudan is getting well respected in football so far in days to come?
Okay, I will ask him. Coach, زي اللي بيقول يا أخي South Sudan طبعا في كورة لسه صغير. يعني انت استراتيجيات بتاعك شنو لقدام عشان بورينا بانه شنو South Sudan تاني ما صغير.
كويس، حقيقة أنا أكيد يعني جينا نشارك في سيكافا. الفريق بتاع South Sudan فريق متمكن، لكن يعني
Watu wanasema kuwa Sudani Kusini ni taifa dogo kwenye soka. Ni kweli miaka ya nyuma hatukuwa vizuri, lakini kwa sasa tuna kila kitu. Wachezaji wapo tayari na kesho tunaenda kuonyesha ulimwengu kuwa sisi sio timu ndogo. Tupo hapa kwa ajili ya kukamilisha mipango yetu na tunamwomba Mungu kwenye mechi zetu dhidi ya Ethiopia, Uganda na Burundi tudhihirishie ulimwengu kuwa sisi kama Sudani Kusini tumekuwa.
متأخر، فنحن كورتنا ما أقل من كورة بتاع يوغندا وما أقل من كورة بتاع كينيا وما أقل من كورة بتاع اثيوبيا، فبكرة الملعب تشهد بإذن الله.
Haya, huyo ni kocha wa Sudani Kusini, South Sudan, ambao kesho atapepetana na timu ya taifa ya Ethiopia, Walia Antelopes, ambao mchezo huo utapigwa hapa hapa katika dimba hili la Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Kutoka hapa nchini Kenya, kaunti hii ya Kakamega, mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Naam, huyu ni Ashim Ibwe. Bado tunaendelea kuwepo kwenye CECAFA. Wakati tukiendelea na michuano hiyo ya CECAFA, Philip Cyprian kutoka kaunti ya Machakos anatujuza kuelekea katika mchezo wa kwanza wa Zanzibar Heroes dhidi ya Rwanda utakaopigwa kesho kwenye uwanja wa Machakos na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV.
Heroes ina matumaini ya kuanza vizuri pale itakapocheza na Rwanda ambayo imefungwa mchezo wa kwanza na wenyeji wa mashindano haya Harambee Stars. Kocha Hemedi Morocco amesema kikosi chake kipo tayari kuikabili Rwanda na timu nyinginezo katika kundi lake la A.
Mimi nafikiri itakuwa mechi moja nzuri kwa sababu nafikiri Rwanda wataleta wachezaji wao ambao kama ni warm up kwa ajili ya CHAN. Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja nzuri, lakini tunawajua Rwanda, tushakutana nao, nafikiri falsafa yao tunaielewa na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano hayo. Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja ya ushindani mkubwa.
Nayo timu ya taifa ya Rwanda Amavubi imewasili hapa Machakos ikitokea Kakamega tayari kwa mchezo wao dhidi ya Zanzibar siku ya Jumanne hii. Kocha msaidizi Vincent Mashami wa Amavubi anaizungumzia Zanzibar.
Zanzibar ni timu nzuri, ni timu nzuri kwa sababu ina wachezaji wengi wanachezea timu kama Azam, kama Yanga, kama Simba, kama yani hizi klabu zote ngumu kwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Tunajua kama ni timu nzuri, timu kubwa, tena timu kali, kwa hiyo tutajitahidi tu tuone kama tutapoteza mechi yetu ya pili.
Lakini Mashami pia amezungumzia mchezo wao dhidi ya Kenya ambao walifungwa magoli 2-0, akisema ni uchovu tu uliosababisha kichapo hicho.
Very long time. Another chance! Oh! What a goal!
Kupigwa ni kawaida, lakini ningesema kwamba hata mchoki ilikuwa kwa sababu sisi tulikuja tujitahidi kuchezea Machakos mwanzo, kufika airport Kigali wakatuambia kama tutachezea Kakamega. Kwa hiyo sasa kwa kweli mchoko ndio ulileta mambo kuwa mabaya kwetu, na sana sana kipindi cha kwanza signs za mchoko zilionekana, lakini kipindi cha pili yani ndo tumeanza kurudi sasa, lakini ilikuwa tayari muda ukishaondoka.
Rwanda, Libya na Uganda Januari mwakani zinashiriki michuano ya CHAN nchini Morocco. Hivyo michezo hii ya CECAFA ni sehemu ya matayarisho kwa timu hizo. Mpaka sasa katika kundi A, Kenya inaongoza ikiwa na pointi 3, ikifuatiwa na Libya ina pointi 1, sawa na Tanzania bara ambayo inayo pointi 1, wakati Zanzibar ambayo haijacheza mchezo hata mmoja ikiwa haina pointi, na Rwanda ambayo imecheza mchezo mmoja na kufungwa ikiwa haina pointi. Ratiba ya Jumanne hii, Zanzibar Heroes watacheza na Amavubi Machakos saa 8 mchana. Mechi ya pili itakuwa ni kati ya Ethiopia watacheza na Sudani Kusini katika dimba la Kakamega saa 9, na mechi ya tatu kwa siku ya Jumanne itakuwa ni kati ya Kenya Harambee Stars wataikaribisha kwa mara ya kwanza katika dimba la Machakos Libya, mchezo ambao utachezwa saa 10 jioni. Kutoka Machakos, Kenya, mimi ni Philip Cyprian, Azam Sports.
Naam, habari ya mchoko ndio imepelekea timu ya Rwanda kupigwa goli 3. Taarifa ya Philip Cyprian hiyo. Mchezo wa tatu na wa mwisho kwa siku ya kesho, wenyeji Kenya baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Rwanda wanarejea dimbani kukabiliana na Libya waliotoka suluhu na Tanzania Bara katika mchezo wa kundi A utakaopigwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Machakos. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars kimeendelea na mapumziko ya muda mfupi wakati kikisubiri kurejea tena uwanjani katika mchezo wa pili dhidi ya Zanzibar utakaopigwa Alhamis Disemba 7 dhidi ya Zanzibar. Habari mbaya zikiwa ni kukosekana kwa mshambuliaji wake Mbaraka Yusuf aliyeumia goti kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Libya. Philip Cyprian kutoka Machakos anarejea tena na taarifa kamili.
Kituo cha Machakos cha kundi A leo kilikuwa mapumziko, lakini wachezaji wa Kilimanjaro Stars walitumia muda wa asubuhi kufanya mazoezi mepesi, kwani mechi ya pili inachezwa Alhamis dhidi ya wenzao Zanzibar. Nahodha wa timu ya Kilimanjaro Stars Himid Mao amesema wachezaji wenzake walicheza vizuri dhidi ya Libya, ila bahati haikuwa kwao.
Nafikiri jana tumecheza vizuri sana, japo kwa kuna makosa madogo madogo ambayo ni kawaida katika mpira. Kila game inakuwa na makosa, na kama timu, kama wachezaji, kama walimu nao wanapata nafasi ya kuangalia na jinsi gani ya kurekebisha. Na mimi timu yetu iko vizuri na mechi inayokuja tutacheza vizuri zaidi ya jana.
Shiza Kichuya, Mohamed Hussein, Aishi Manula walikuwa katika hali ya mapumziko kucheza mchezo wa video game. Wachezaji wengi si tu kwa Tanzania bali hata kwa wachezaji wa kimataifa wamekuwa wakitumia asilimia kubwa muda wa kupumzika kwa kucheza video game, mchezo ambao unasemekana unasaidia kupumzisha akili. Lakini mshambuliaji wa Kilimanjaro Stars Mbaraka Yusuf atalazimika kuwa nje ya uwanja kwa siku 5, na hii inatokana na majeraha aliyopata wakati Kilimanjaro Stars ilipoikabili Libya. Daktari wa timu ya Kilimanjaro Stars Gilbert Kigadia amethibitisha kukosekana kwa Mbaraka Yusuf katika mchezo muhimu siku ya Alhamis dhidi ya Zanzibar.
Ni sio rahisi kusema ni nini exactly kimeumia, lakini kwa test ambazo tumefanya haraka haraka inaonyesha kabisa anaweza akawa ameumia medial collateral ligament ya kwenye goti, kwa sababu alivyopiga mpira baada ya kuanguka mwenzie akagonga, kwa hiyo goti la yule limegonga kwenye goti la huyu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuiumiza ile kama kuna direct hit kwenye ile eneo la goti.
Kwa sasa tujiunge moja kwa moja na Ashim Ibwe akiwa na Jeff Lea kutoka kaunti ya Kakamega kwa tathmini fupi baada ya kupigwa kwa michezo mitatu ya CECAFA Senior Challenge Cup mwaka 2017.
Kiukweli hii ni michuano ambayo imekuwa imevuta hisia za wapenda soka wengi nchini Kenya, hususan katika vituo viwili ambako michuano hii inakuwa inachukua nafasi. Kituo cha kwanza chenye kundi A kule Machakos, lakini kituo cha pili ambacho kinapatikana kaunti hii ya Kakamega chenye kundi B, kundi ambalo yuko bingwa mtetezi. Achilia mbali Sudani Kusini kwa wana uhakika kesho wanakwenda kushangaza ulimwengu wa soka wanaoamini kwamba wao ni taifa dogo katika soka. Niko na Jeff Lea ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya soka Azam TV, lakini yuko pamoja na timu ya Azam TV kwa ujumla hapa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia kwako safi kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Jeff, ningependa tuangalie vitu vitatu pengine kwa haraka haraka. Tayari imeshapigwa michezo mitatu. Mchezo wa uzinduzi, timu mwenyeji Kilimanjaro, timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars wanacheza dhidi ya Libya, na hii leo tumeshuhudia mchezo bingwa mtetezi akicheza dhidi ya Burundi. Ipi pengine tathmini kwa mashindano haya yameanza kwa kifupi kwa michezo hiyo mitatu?
Ya, nafikiri tumeona kiwango cha mpira ambacho ni cha kuridhisha kiukweli, pamoja na ukweli kwamba magoli kwenye mechi tatu, unaposhuhudia magoli mawili ambayo yapo kwenye mechi moja peke yake, ni kitu ambacho labda kinaweza kikawa hakiwaridhishi baadhi ya watu, lakini ukiangalia mechi ambayo imechezwa jana kati ya Harambee Stars na the Amavubi, Harambee Stars wanashinda kwa mabao mawili, wanatengeneza nafasi nyingi kiasi kwamba wangeweza kushinda kwa mabao manne au hata matano. Unaona kwamba wamecheza kwa kiwango cha kuridhisha, hasa ukizingatia jinsi ambavyo kikosi chao kimeandaliwa kwa uharaka, kwa muda mfupi, na ukweli kwamba kocha wao Mbelgiji amepewa kazi ya kuifundisha ile timu kwa takriban wiki mbili tu zilizopita. Mechi nyingine tumeshuhudia kule Machakos kati ya Tanzania na Libya. Ilikuwa ni mechi nzuri ya kuvutia, timu zimeshambuliana, nafasi zimetengenezwa. Libya wameonyesha kiwango bora zaidi kuliko Tanzania, mimi naweza kusema, na wangeweza kuwa wameshinda ile mechi kutokana na goli lao kukataliwa. Leo hii pia tumewashuhudia Uganda na Burundi wakionyesha kiwango kizuri. Timu zimegawana vipindi. Uganda wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi cha Burundi, tungeweza kushuhudia magoli, lakini washambuliaji kidogo hawakuwa makini. Overall, mimi nimefurahishwa na jinsi ambavyo timu zote zimekuwa haziogopi kushambulia, kuanzia mechi ya kwanza Harambee na Amavubi, Machakos pale, Tanzania na Libya, mpaka leo hii ambapo wamecheza Burundi na Uganda. Kwa hiyo ni kiwango ambacho kinaridhisha. Hopefully magoli yatazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi.
Turejee kwenye michezo ambayo imehusisha timu ambazo zimefuzu kushiriki CHAN. Tunazungumzia Uganda, tunazungumzia Rwanda. Jana ameumia mabao 2-0 mbele ya Harambee Stars, lakini hii leo Uganda naye hajaanza vizuri mbele ya Burundi. Hawa nao kwa upande wao wamekaa vipi?
Yeah, nafikiri hizi ni timu ambazo zinaingia katika dilema unaweza kusema, hasa kwa wachezaji wao, kwa sababu kocha wa Rwanda kwa mfano Antoine Hey na kocha wa Uganda huyu Moses Basena wanategemea kupata ushindani mkubwa sana kutoka kwa wachezaji wao, kwa sababu hawajaita vikosi vya CHAN, na haimaanishi kwamba it's a given kwamba wachezaji hawa walioitwa ndo hawa watakwenda CHAN. Kuna wengine wamebaki nyumbani. Of course hii ni kama rehearsal ya kuelekea kwenye CHAN, na unategemea kwamba angalau 80% ya wachezaji wa vikosi hivi viwili ndio watakaoonekana kwenye CHAN. Lakini pia makocha wanategemea kuwaweka wachezaji on their toes katika misingi kwamba kama kuna mchezaji ambaye hataonyesha kiwango hapa na kuna mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kwingine, huyu ambaye hajaonyesha kiwango hapa hawezi kwenda Morocco, ataenda Morocco wale ambao wameonyesha kiwango. Lakini kwa wachezaji wenyewe, wachezaji wana kawaida ya ku categorize mashindano. Wengi wanaweza wakadharau michuano hii ya CECAFA kwa sababu labda haitolewi sana macho, wakasema kwamba ngoja mimi ni save energy yangu kwa ajili ya CHAN, kwa sababu CHAN ni michuano ambayo inaonyeshwa na sehemu kubwa duniani, mawakala wengi wanaangalia, kwa sababu ni michuano ambayo ni ya juu kidogo, tofauti na hii ambayo ni it's only regional. Kwa hiyo wachezaji nao wanaweza wakati mwingine wakashawishika kwamba wasi apply energy yao yote, kwa sababu kuna masuala kama kuumia, kuna masuala ya mtu kutokuwa katika ubora wake. Kwa hiyo ni dilema kwa makocha na kwa wachezaji wenyewe, na inawezekana hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeathiri hata performance, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji yani unaweza kuwa sahihi kabisa ukiamini kwamba focus yao ipo kwenye CHAN, haipo kwenye CECAFA.
Naam, huyu ni Jeff Lea, mchambuzi wa masuala ya soka hapa Azam TV, ambaye mara nyingi umekuwa ukimwona katika vipindi mbalimbali akitoa tathmini fupi kwa namna ambavyo michezo mitatu ya kwanza imekuwa, lakini hali kadhalika pia kwa timu ambazo zimeshindwa kushiriki, zilifuzu kushiriki CHAN moja kwa moja, zimeshindwa kutamba katika michezo ya awali kabisa ikiwa ni ya ufunguzi wa CECAFA. Rwanda Amavubi, hali kadhalika Uganda ambao wametoka sare katika mchezo hii leo. Nikusihi sana endelea kuangalia Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Hashim Ibwe na Jeff Lea moja kwa moja kutoka nchini Kenya, kaunti hii ya Kakamega wa Azam Sports.
Naam, taarifa hiyo basi kutoka nchini Kenya, kaunti ya Kakamega, inatupeleka mapumziko mafupi. Kumbuka tu maji wai ndio maji bora kwa afya yako. Tarejea hivi punde. Naam, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani, na tunaendelea na habari zetu za kimichezo. Kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Disemba 15 mwaka huu, shirikisho la soka nchini kupitia kwa afisa habari wake Alfred Lucas limekiri kukosekana kwa harakati za timu mbalimbali kufanya usajili, na pengine timu hizi zinasubiri kubaki siku chache au hata saa chache kabla ya kufungwa.
Nikiri kabisa kwamba sijaona yale mashamshamu ya usajili. Sijaona mashamshamu yale kwa sababu ya kuona watu wameingia na kutoka kuleta nyaraka mbalimbali za usajili, kama labda iwe wa kimataifa au hapa nyumbani. Pengine zinasubiriwa hizi siku, wiki hii ya mwisho, lakini kuna mapendekezo kwamba kikao cha kamati ya sheria, hadhi na wachezaji kiweze kukaa kabla ya tarehe 10 ili pengine kuangalia nani hasa msajili na kama kuna mapingamizi, ili hatua yale mapingamizi yaweze kufuatiliwa na hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini wakati ndio huu na mwisho tarehe 15. Tarehe 15 tutakuwa tumefunga usajili moja kwa moja. Tarehe 15 tutakuwa tumefunga mapingamizi na kutolewa maamuzi, kwa kila kitu kinakuwa kimeisha. Na kinachofuata hapo ni tuna resume ligi. Ligi ambayo tumeshaitangaza, ligi kuu ya Vodacom itaanza itaresume tarehe 29, tarehe 30 na 31 kwa mechi za mzunguko wa 12. So baada ya hapo tunakwenda zetu kwenye Kombe la Mapinduzi tena.
Baada ya Manchester City kuibuka na ushindi wa 13 mfululizo katika ligi kuu ya England hapo jana dhidi ya West Ham United, yafuatayo ni mambo ya kufuatilia na makali ya msimu huu.
Ushindi huo 13 mfululizo kwenye ligi kuu ya England unamaanisha upande wa Pep Guardiola umefikisha tofauti ya alama 8 mbele ya mahasimu wao Manchester United walio kwenye nafasi ya pili kabla ya mchezo wa Manchester Derby utakaopigwa Jumapili ijayo ya Desemba 10. Baada ya ushindi wa 13 mfululizo, Man City wamefikia rekodi ya Sunderland na Preston ya msimu wa mwaka 1891-92, Arsenal 2001-2002 na Chelsea 2016-17. Shambulizi la David Silva limeifanya City kushinda mchezo wa 4 mfululizo kwa goli la kufunga kuanzia dakika 83 ya mchezo. Hii ni baada ya Raheem Sterling kufanya hivyo katika mitanange mitatu iliyopita, akifanya hivyo pia dhidi ya AFC Bournemouth Agosti mwaka huu. Lakini pia ushindi huo unaifanya Manchester City kuwa imeshinda michezo 28 mfululizo katika mashindano yote msimu huu. Kupata ushindi katika dakika za majeruhi dhidi ya Huddersfield mwezi uliopita na sasa mbele ya West Ham, City imefanikiwa kushinda mechi mbili tu kati ya 30 ambazo walikuwa nyuma kwa goli mpaka wakati wa mapumziko. Pointi 43 walizokusanya Man City katika michezo 15 zimeifanya ifikie rekodi ya Tottenham Hotspur ya msimu wa mwaka 1960-61 wakiendelea kushikilia nafasi ya kwanza. Tangu mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya City Septemba mwaka 2015, Kevin De Bruyne ametoa pasi za mwisho 35 katika ligi, ni zaidi ya mchezaji yeyote katika ligi zote tano kubwa barani Ulaya. Na Gabriel Jesus amehusika kwenye magoli 21 katika michezo 24 aliyocheza mpaka sasa, akifunga 15 na kutoa pasi 6 za mwisho. Huo ndio mfululizo mzuri wa matokeo wa Manchester City msimu huu. Safari yao itaishia wapi? Macho na masikio ya wapenzi wa soka yanabaki kuendelea kuitazama timu hiyo inayonolewa na Mhispaniola Pep Guardiola.
Naam, hiyo ndio Manchester City.
Wito umetolewa kwa wapenzi wa michezo na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa ili kutoa hamasa kwa timu za michezo mbalimbali za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalowakilisha taifa katika mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki na Kati. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club Esther Nicholas Matiko wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani hii leo wakati mashindano hayo yakiingia siku ya pili.
Kikubwa nilichokiona kwa kweli kwa jana, mwitikio kwa sio mzuri sana kwa wana Dar es Salaam. Hii lazima tuendelee kuwaomba. Haya mashindano hayana kiingilio, ni bure kabisa. Pamoja na kwamba tunatambua kwamba wananchi wana shughuli zao binafsi, wanafanya shughuli mbalimbali, lakini tungewaomba kabisa mtu akipata fursa kidogo ya mapumziko aweze kuja, inatia motisha kuweza kuja kushangilia wabunge. Tunapata motisha kubwa sana, tungeweza kushinda zaidi. Binafsi kwa bunge la Tanzania tumejiandaa sana. Kwa riadha jana mliona kabisa, nafikiri wanawake tutapata overall winner. Tulipata gold za kutosha, silver na bronze nafikiri zilikuwa mbili. Lakini pia kwenye kuvuta kamba tulishinda. Leo tumepata ushindi hapo wa netball na matumaini makubwa volleyball tutashinda tu. Tuko determined kushinda vikombe vyote vibaki Tanzania.
Na taarifa hiyo basi ndio imetuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike iliyokuandalia na kukuletea hapa, mimi kwa niaba yao naitwa Captain Michael Malue, nikushukuru sana na nikutakia usiku mwema na uangalizi mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea. Kumbuka tulikuwa na maji ya Uhai, maji bora kwa afya yako na familia yako. Usiku mwema.